Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe ametaka serikali kuongeza mgao wa bajeti kwa sekta hiyo ikiwa nchini ya nia ya kuwezesha wakulima na kuifanya Kenya kuwa nchi yenye uhakika wa chakula. Kulingana na taarifa ya sera ya bajeti ya mwaka 2026, wizara hiyo ilitengewa fedha kidogo sana kiasi cha kushindwa kutekeleza ipasavyo mipango yake katika mwaka wa kifedha 2026 2027. Kagwe alithibitisha kwamba alipokutana na kamati ya seneti ya kilimo, mifugo na uvuvi inaongozwa na seneta wa Bungoma David Wakoli. Alisisitiza kwamba mashirika ya kilimo yanayohusika na utafiti, udhibiti na pia uvumbuzi na udhibiti wa sekta hiyo yanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa fedha. Zaidi, kulingana na Kagwe, inashutumu kwamba kilimo kinachochangia takriban asilimia 26 ya pato la taifa la Kenya kinapokea mgao wa asilimia 2 pekee kutoka kwa bajeti ya kitaifa.
Agriculture is supposed to be funded to the tune of about 10% of the country's budget. As you will notice that this year we were barely just about over 2%. So clearly the agricultural sector is underfunded. And it is not just the regulators who are here today. The general space of agriculture is underfunded in Kenya. And if we are talking about our economy and talk about 26% of our economy relying on agriculture, then it goes without saying that if you want that to expand, if you want to get into value adding, if you want to get to expanded areas, if you want higher productivity per acre, then we must continue to allocate higher funds for agriculture.
Yale ambayo wameomba ni kweli, wameomba kwamba fedha ziongezwe, na sisi kama kamati ya ukulima tutapeana hayo mapendekezo na sababu, kwa sababu ukulima ni uti wa mgongo wa nchi ya Kenya, na haimaanishi kwamba tumenyimwa kimakusudi, ni kwa sababu taasisi huboreshwa hatua kwa hatua.
Kenya imejitolea kuwa mbele.